Kwa hiyo moja kwa moja mimi nitaenda kwenye browser yoyote na nitaandika BRELA Online Registration System. Huu mfumo wa online registration system ukishafunguka, kwa hiyo utanipa sehemu ya kuingiza taarifa zangu login kama umeshafungua account. Kwa hiyo hapo mimi naingiza taarifa zangu baada ya kufanya usajili na login, ninasubiri inafunguka. Kwa hiyo baada ya kufunguka, mimi nitaenda moja kwa moja new e-service, nitaenda business name, nita register business name. Kwa hiyo nitabonyeza, nitaenda proceed, nitabonyeza individual kwa sababu ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine. Nitaenda proceed, itafunguka. Kwa hiyo hapa naanza kuingiza taarifa zangu za awali, nikianza na namba ya NIDA. Nikiingiza namba ya NIDA na mwaka kuzaliwa, narudi taarifa zinachukuliwa NIDA. Kwa hiyo zikishachukuliwa NIDA taarifa, tayari mimi naendelea, kwa sababu hii hatua mimi nilikuwa nishaipitia, basi naweza nikaendelea moja kwa moja. Kwa hiyo nitaangalia kuna applicant, nitajaza taarifa zote hizi za NIDA, kila kitu nitamaliza. Nitakuja information of business name. Kwa hiyo hapa inabidi niweke business name na ni search nione itaingia asilimia kama jina hili litakuwa tayari limeshasajiliwa. Kwa hiyo hapa nimejaza taarifa, email, namba ya simu nimejaza. Kwa hiyo taarifa nyingine zitakuwa bado haziko active kwa sababu zitatoka NIDA. Kwa mfano baada ya kuweka namba hii tayari, baada ya kuweka namba ya NIDA taarifa zitachukuliwa kutoka NIDA. Kwa hiyo nikija kwenye business, nikija kwenye information business name nitaandika jina. Kwa hiyo baada ya kuandika jina hapa nita search, na hapa kwenye business nitaandika individual kwa sababu ni ya kwangu. Naweka individual, alafu nitachagua individual, business name. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa Online Academy, kwa hiyo nikiweka jina hapa nita search. Kwa hiyo nita type jina langu la biashara ambayo nimeshachagua, hata kama la shule, hata kama la business ambayo nataka kuichagua, yote nikisearch hapa na search. Na search itaload. Baada ya hapo itakuja page nyingine itaonyesha asilimia. Kwa hiyo ikiwa asilimia ndogo, hilo jina itakuwa haijachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ikiwa asilimia kuanzia kubwa 50 kuendelea kubwa, basi hiyo jina itakuwa limechukuliwa na mtu mwingine, au utaruhusiwa tena kuisajili, utatakiwa kuchagua jina jingine. Kwa mfano hapa inaonyesha name, inaonyesha entry type, inaonyesha status, inaonyesha summary na inaonyesha register or not. Kwa hiyo hapa inaonyesha percentage au similarity. Ikionyesha asilimia hizo ndogo, ujue hiyo unaweza ukasajili. Kuna wengine waliandika jina bila kusajili na unaweza ukafunga ukaendelea. Kwa hiyo ukija hapa tayari unaenda kuendelea kujaza principal or place of business, mahali sehemu biashara yako inapatikana. Kama unaanza sehemu ambayo imesajiliwa, unajaza address, unajaza email, unajaza namba ya simu, unajaza haijasajiliwa, unsurveyed or unsurveyed, inaona hilo sehemu limepimwa au halijapimwa. Kwa hiyo nachagua unsurveyed. Kwa mfano hapa mkoa naweka Dar es Salaam, wilaya naweka sehemu ya wilaya biashara yangu ilipo, Kigamboni, Kimbiji, place naweka. Kwa hiyo ukishaweka hiyo kata au ward, itakuletea postcode ya hilo eneo. Kwa hiyo hapa na mimi nitaweka address labda 17 ya 17 81 Kigamboni. Kwa hiyo nitajaza kila kitu hapa, nitamaliza. Uzuri wa mfumo huu unaweza ukabadilisha huku juu, ukabadilisha kwa Kiswahili, ukaweka Kiingereza, ukabadilisha kwa Kiingereza, ukatumia ikawa ni rahisi kabisa. Kwa hiyo baada ya kujaza sehemu ambapo biashara yako inapatikana, na kuja kujaza activities sasa, ambayo kwa hiyo ni business activities ambayo unaweza ukaadi zaidi ya 2 na 3 na kadhalika. Kwa hiyo nabonyeza hapa add activity au business activities, nibonyeza kwanza itakuja business activities, naweka labda kama, kwa hiyo nachagua kama ni biashara, kama ni elimu, kama ni ufundi, kama ni ufugaji, kama ni, kwa hiyo mimi nachagua education kwa sababu nasajili shule, kwa nachagua education. Kwa nikishachagua education Nakuja sehemu ya pili ambayo ni business activities division. Kwa hiyo ile biashara ndogo sasa itakuwa inajihusisha na nini? Kwa hiyo mimi nitachagua education. Kwa hiyo nitakuja sehemu ya pili ambayo ni business activities group, nitachagua pre and primary education, wale watoto wadogo. Kwa hiyo na penyewe nitajaza. Kwa hiyo baada ya hapo na mimi nachagua tena primary education. Kwa hiyo nasema this is a main activity. Kwa hiyo nachagua yes na tiki kwamba hii ndo activities kubwa kwenye business name. Kwa hiyo namaliza hapo na save. Nikisave unaweza uka-add more activities, more activities kulingana na utakavyokuwa unahitaji. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kipengele hiki kinachofuata ni ownership. Ambapo hapa nitajaza taarifa zote za mmiliki, namba ya simu na tarehe ya kuzaliwa. Kwa hiyo nikijaza tarehe ya kuzaliwa na namba ya NIDA itaload baada ya ku load from NIDA. Nikibonyeza load from NIDA itarodi taarifa zote hizi kutoka NIDA na itazijaza nyingine, jina, mahali anapozaliwa, umri, jinsia na kadhalika. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nitajaza namba yake ya simu, email na save. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kujaza owner address. Huyu mmiliki anapatikana wapi, sehemu gani, kila kitu nahitaji hiyo hatua owner address. Kwa hiyo inabidi uijaze kwa makini, wapi anapatikana, sehemu anapatikana, sanduku la barua, email na namba yake ya simu. Nikimaliza hapo tena nakuja kwenye kipengele kingine kinaitwa person who can update this information. Mtu yeyote ambaye anaweza aka update taarifa hizi, sio mwingine, anaweza akawa kama shahidi, anaweza akawa ndugu, jamaa, rafiki ambaye anaweza akabadilisha jina ya biashara au umeshatoweka au anaweza akabadilisha jina ya biashara kumjaza hapo. Kwa hiyo hapa nitajaza tarehe yake ya kuzaliwa, nitajaza namba yake ya NIDA na nita load from NIDA. Itachukua zile taarifa za NIDA ihakikishe kwamba ni yeye na anasema. Kwa hiyo na load hapa ili taarifa zitoke NIDA. Kwa hiyo baada ya kuweka taarifa hizi, sasa naenda kuweka email yake, namba ya simu, alafu hapa na tiki inasema huyu ameruhusiwa kuchagua. Kwa hiyo naangalia data zimeseviwa. Huyu mwisho ananiambia, mfumo unatuambia kwamba huyu na tiki kwamba yes, huyu anaruhusiwa kuchagua. Baada ya kuweka email na namba ya simu, mwisho inatuambia yes, huyu anaweza kubadilisha taarifa. Kwa hiyo hapa chini nitaweka tarehe mpaka mwaka gani sasa huyu mtu anaweza kabadilisha business name au jina la biashara au jina la kampuni. Kwa hiyo hizi taarifa, hizi process zote ni sawa na jina la kusajili kampuni, jina la biashara. Kwa hiyo hapa tupo kwenye usajili wa jina la biashara kwenye BRELA Business Registration System. Kwa hiyo hapa anakuambia namba ya simu sio sahihi, kwa hiyo nairekebisha. Kwa hiyo hapo inabidi uweke mwaka ambapo anakuambia a past, unabidi uweke mwaka ambao hauko nyuma na tarehe uliosajilia. Kwa mfano kama sasa hivi ni 2023, inabidi niweke labda miaka 2020 na 30, 2040 huko mbele, muda mrefu kidogo ambapo huyu mtu anaweza akabadilisha ili jina la biashara. Kwa hiyo baada ya kukusanya, mfumo umenigomea kwa sababu kuna statement ya huyu mhusika au mmiliki inabidi ijazwe. Kwa hiyo mimi nakuja na copy business name ambayo kani Unique Daycare Pre and Primary School na icopy. Nikisha icopy sasa hapa nitakuja kwa hiyo hapo ili muda wa kuandika. Kwa hiyo mimi nitaandika mimi fulani fulani ni mmiliki halali wa jina hili. Kwa hiyo nitaweka statement yote hapa to represent you kwamba wewe ni mmiliki. Kwa hiyo hapa nitasave. Baada ya kusave nitasubiri. Kwa hiyo baada ya kufika hatua hii nipo kwenye hatua kabisa ya mwisho mwisho. Kwa hiyo hatua hii inabidi udownload form, uisign, umalize kuisign, uiscan, uiupload. Kwa hiyo hapa itabidi ni refresh, nisubiri kama dakika 3 au 2, ni refresh, nisubiri dakika 3 ije inipe form. Kwa hiyo hapo ambayo wameandika Hii sehemu ya pili kabla ya attachment, baada ya attachment kuna hii form sasa inabidi ni download. Kwa hiyo nita load mtandao, nita refresh. Kwa hiyo ku refresh, hii hatua ya mwisho ya kwambia husisha kama unatumia Kiswahili, kama unatumia Kiingereza basi hatua inaambia ni refresh. Kwa hiyo nikisha refresh, form itakuja. Sehemu ya form hapa inabidi ni download. Baada ya kuidownload ni print, baada ya kuiprint ni scan, niandike, ni sign, niweke na tarehe, alafu ni scan na nirudi kuiupload kwenye hapa sehemu ya kwanza ambayo wanakuambia attachment. Mpenzi msikilizaji wangu, kumbuka kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata tutorial zetu tutakapokuwa tunaposti. Kwa hiyo hapa mimi naenda hatua nyingine, ina load. Kwa hiyo kisha load itaniletea sehemu tayari, italeta tiki kwamba tayari hapa naweza nika download form. Kwa hiyo hapa form nitai download. Kwa hiyo form nimebonyeza pakua form, hiyo form tayari imeshatengenezwa baada ya kuload. Kwa hiyo itarudi zaidi ya dakika 5 au dakika 3. Kwa hiyo mimi hapa naenda kuidownload hii form niweze kuisign na kuiweka tarehe, alafu niweze kuiupload sehemu hapo ambapo anakuambia pakia. Kwa hiyo hapa napakua, tayari form nimeshaipakua na hapo tayari nimeidownload. Kwa hiyo hapa inabidi niende ni sign, ni print, ni sign, alafu niweke na tarehe hapa chini na niweze kuiupload kwenye mfumo tayari kwa kuweza kuendelea na hatua nyingine ambazo ni za malipo. Na ukishamaliza kwenye malipo tayari unaweza ukasubmit na watakutumia email kwenye email yako taarifa kwamba malipo yamekamilika. Basi utasubiri siku kadhaa ili kuweza kuangalia kama cheti tayari. Kwa hiyo hii form sasa itakuwa na taarifa zako zote za awali zote na za ulizojaza wakati unaanza. Kwa hiyo hapa chini itakuwa hapa chini utatakiwa ku download na kuprint na kuprint ukasaini. Baada ya kusaini na unaandika na tarehe. Baada ya hapo sasa inabidi uiskani tena tuje tuijaze tena kwenye mfumo. Kwa hiyo baada ya kuskani document yako na kuiupload tena kuiattach kwenye mfumo, utabonyeza proceed au next na mfumo utakutengenezea control number na kuweza kulipia. Unaweza kulipia benki, unaweza kulipia mitandao hii ya kijamii, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel na kadhalika. Kwa hiyo mwishoni utapakua hiyo form, form itakuwa na data na taarifa zote zenye control number ambayo itakuwezesha wewe kulipa kiasi hicho cha 15,000 kwa ajili ya usajili na 5,000 za Kitanzania kwa ajili ya kutunza hilo jina. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utabonyeza submit na maombi yako yatakuwa yametumwa, yatakuwa yametumwa BRELA. Kwa hiyo yakishatuma BRELA, BRELA wenyewe watakutaarifu kwa hiyo email uliyotumia kufungua a control, waliotumia kufungulia account. Kwa hiyo akisha kutaarifu kama kuna sehemu umekosea, watakuwa wanakutaarifu, unarekebisha, na unaporekebisha kumbuka kudownload hiyo fomu nyingine na kuiscan na kuisign na kuiweka tarehe, ukatuma tena. Kwa hiyo kufikia hapo jina itakuwa mwisho, atakutumia cheti na kwamba umesajili BRELA na taarifa na hatua nyingine itaendelea. Kumbuka email ambayo utakuwa unaitumia ndio itakuwa iwe active, maana taarifa zote itakuwa atanatuma kwenye hiyo email na username atakutumia kwenye hiyo email ambapo atakutumia kwenye hiyo email na ukiwa unafungua account. Kwa hiyo kumbuka kutumia email ambayo iko active, au kama unapata tatizo kumbuka kucomment hapa chini ya video hii au kunitafuta kwenye namba ya 0715 0765 17 60 80 na 89. Kama utakuwa umependezwa na video hii, kumbuka kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu tukiwa tunaposti. Asante.